Tumekaa kikao cha bodi hapa mkoani Kilimanjaro ili kujadili mafanikio na changamoto ambazo zimejitokeza kwa muda wa miezi mitatu iliyopita, yaani kwa kota ya kuanzia Oktoba mpaka Disemba. Wajumbe wa bodi wanapongeza sana sekta binafsi kwa kusaidia serikali katika kuboresha huduma za afya nchini ambazo zimesogezwa karibu na wananchi. Na mpaka sasa hivi tuna vituo 2516 vya kutolea huduma binafsi ambavyo vimesajiliwa hapa nchini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo tumefikia, kwa sababu tunafahamu kwamba wananchi wanahitaji huduma zote za afya ambazo zinatolewa na vituo vya umma lakini pia na vituo vya binafsi. Kwa hiyo vyote vinaungana kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma bora. Kwa hiyo mwananchi mwisho wa siku anachagua wapi akapate huduma. Na hii imewarahisishia wananchi badala ya kutembea muda mrefu au umbali mrefu, hivi vituo vimetapakaa nchi nzima na kuwarahisishia wananchi kupata huduma. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio hayo ambayo yamefikiwa katika serikali ya awamu ya tano, bodi imebaini kuwepo kwa changamoto ya baadhi ya watumishi wa umma. Na hili ndio ningependa nilisemee zaidi na ndio ambalo nimewaitia hasa. Kuna changamoto ya baadhi ya watumishi wa umma kutumia muda wa serikali kufanya kazi katika hospitali binafsi ambao ni kinyume na kanuni namba 43 ya kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2003. Na sasa kanuni namba F kipengele cha 3(1) A, B na C za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009. Sasa kutokana na hii changamoto, wajumbe wa bodi hii ambacho ni chombo cha serikali wameelekeza yafuatayo. Moja, watumishi wa umma wasitumie muda wa saa za kazi serikalini kufanya kazi katika vituo vya kutolea huduma za afya zile za binafsi. Muda wa kazi utumike kwenye vituo vya umma kama wewe ni mtumishi wa umma na sio kwenda mahala pengine. Waganga wakuu wa mikoa ambao ndio tunawaagiza watusaidie kutekeleza hili, pamoja na waganga wakuu wa wilaya, waganga wafawidhi wa vituo na waratibu wa hizi hospitali za hospitali vituo binafsi ambao wako katika mikoa yote na wilaya, wafanye ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha kuwa vituo hivi vinafuata sheria za utumishi wa umma na za hospitali binafsi. Namba tatu, waganga wakuu wa mikoa, wilaya na wafawidhi wa vituo waweke na wasimamie mifumo ya kuhakikisha kuwa watumishi wa umma wanakuwepo katika vituo vyao ndani ya saa za kazi. Nne, wamiliki wa vituo binafsi wahakikishe watumishi wa umma hawafanyi kazi kwenye vituo vyao katika muda wa serikali. Kwa hiyo hii pia hata wamiliki wenyewe wanawajibika pia kuhakikisha kwamba kwa wale watumishi wa umma hawaendi kule na hawapokei, wafanye kazi wakati ule muda ni ambao unakuwa wako ndani ya muda wa serikali. Namba tano, yeyote atakayebainika kuvunja sheria hii atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Na hapa namaanisha mtumishi na mmiliki. Kwa kama mtumishi atakosea, lakini pia mmiliki na kumpokea na kumfanyisha kazi huyo mtumishi wa umma ndani ya masaa ya kazi kwenye kituo chake, naye atawajibika kwenye hii sheria. Hivyo ni vyema wamiliki wa vituo hivi wahakikishe kuwa swala hili linazingatiwa. Aidha, wamiliki wa hospitali binafsi wahakikishe kuwa wanafuata sheria, kanuni, miongozo na taratibu za usajili na vituo, ikiwemo watumishi wanaowasimamia. Mwisho, na wakumbushie wamiliki wote wa vituo binafsi, pamoja na kwamba tumewapongeza kwamba wanasaidia sana wananchi katika kuboresha huduma nchini, wafanye kazi kwa karibu na bodi hii Ambayo inawasimamia ili wahakikishe kwamba wanatoa huduma bora na wanafuata sheria na miongozo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.